Baada ya mapumziko mafupi, sasa tunaingia mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: kama angekuwa mkuu wa wilaya, we sasa tunasemea we, sio yeye, ni we.
Mhm.
Kama ungekuwa mkuu wa wilaya ama mkuu ya mkoa, ni mambo gani ambayo ungeipa kipaumbele?
Mm. Eh. Sasa umewauliza ambao au?
Si ndio nauliza, ndio mada inasema hivyo.
Ah, ah, sawa.
Alafu sasa natupa huku sasa.
Mi kama ningepata fursa ya kuwa mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa, ningeyapa mambo kipaumbele ambayo kwa mfano swala la ajira kwa vijana. Vijana wengi mtaani hawana ajira. Kwa hiyo ningefanikisha mambo ya kutoa ajira mtaani, kwa mfano kuanzisha miradi ambayo aidha kwa kila kijiji kuweka mradi fulani ambao ungeweza kuwapatia ajira vijana.
Ningekuwa mkuu wa wilaya, cha kwanza nisingependa migogoro ya ardhi.
Mm. Usingependa?
Yaani kusikia katika wilaya yangu migogoro ya ardhi.
Eh.
Ningeiomba serikali ingetenga maeneo ya wafugaji, ingeweka maeneo ya wakulima, alafu kusudi migogoro yote iishe.
Kwa maana hiyo huku Dakawa kuna tatizo sana la ardhi.
Kama
Yaani sana.
Huwa inakuwaje?
Yaani inakuwaga vita ni kuuana tu.
mtu mpaka anakufa.
Mm.
Mpaka ameweka mpaka dakika hiyo ameweka mpaka na ameweka shimo, amechimba shimo ambako ng'ombe akitumbukia pale ndio kwaheri, hapaonekani tena.
Kwa maana ungekuwa mkuu wa wilaya ghafla hapa ama mkuu wa mkoa ungepitisha na hiyo kipaumbele.
Yaani ningeipitisha na ningefanya hivi, yale maeneo ambayo wakubwa wanayashikilia, yapo mapoli makubwa sana, yapo tu mikononi mwa serikali, yani serikali ambao watu binafsi wamechukua yale maeneo. Hayatumikiwi kwa kulima wala nini, mapoli tu yamewekwa. Yale ndo ningegawa, wafugaji wakakae kule mapolini, wachukue yale mapoli walishe mifugo yao, na wakulima wangebaki na mashamba yao.
Haya, wakuu wa wilaya wengine na wakuu wa mikoa wengine mnafanya nini?
Kama yule pale
Kwa mimi hapa ningekuwa mkuu wa mkoa, cha kwanza ningetetea swala zima la afya.
Mhm.
Kwa kata yetu hii ya Dakawa, afya linasumbua sana. Cha kwanza tuna hospitali hii moja ni ya kijiji ambayo tunatumia watu wote. Pia kuna madaktari, yaani nahisi kuna madaktari wawili au watatu. Na madaktari yao sasa ukiwakuta kwenye, kama kuna wengine wanapangiwaga zamu za usiku, mchana, manesi na nani na madaktari. Kama kwa mfano kaenda mgonjwa pale, umeona mida ya night, ukienda kumgongea daktari hata akiwa ndani hawezi kutoka.
Kwa nini?
Si wenyewe hatuelewi.
nafasi inatokea sasa. Hiyo hapo, si ndio mwenyewe? Kumbe bado haijatokea. Tunasema kama ikikuwa ni kama ikikuwa ni wewe sasa. Ungeipa kipaumbele gani? Twende tuone kama ni inakuaje kwaje hiyo. Bana leo mnakuja kidogo hivi.
Ukubariki baba.
Kama nikisema nilazimisha sana kubalika. Sasa leo nasema mambo maneno matatu. Mkinichagua kukua mkuu wa mkoa ya hapa, naomba kipaumbele kwanza sekta ya ufugaji. Ya pili naenda kwenye sekta ya muundo ndimu, muundo ndimu.
Muundo ndimu.
Hiyo sasa nakuja hiyo. Alafu
Baba, mvua afu muda unaenda. Mwaga sera tukuelewe. Aenda.
basi chamwasa naleta ng'ombe ya chuma nikikuwa kama mimi ndio mkuu wa mkoa hapa.
Wewe njoo katika mada maalum.
Ng'ombe ya chuma. Wakati nasafiri naenda nje, nikuta ng'ombe pale kwenye kunywa chai. Ng'ombe ya chuma inabonyezwa toho, maziwa yanatoka. Sasa kila mwananchi hapa itakuwa na kwake ng'ombe yake ya chuma. Kutoka hapo naingia sekta ya muundo ndimu. Naleta wanasayansi kutoka nje ya nchi. We ni mkoa gani? We wa wapi? We ya wapi? We natoka wapi?
Sumbawanga.
Nikupata safari. Unamwona ile usafiri ya ungo ile, nakaribisha ile, nakaribisha inakuwa sasa kwa safiri, unasafiri unavaa nguo suti.
Baba, ngoja kwa subiri, nataka nikuulize swali.
We? Cho.
Moja jumlisha moja ngapi?
Sina uhakika.
Sasa baba, mimi umenikosa.
Ba nasema kweli, nasema kweli.
Baki na hawa. Kulangu umekosa baba.
Alafu siku nyingine unapokuwa unaongea usio unanyanyua mguu.
Ba?
Wewe umevaa teneti.
Ero nyinyi mnampa kula mnyama mnipi. Kuja wewe. Tabala rui. Unang'ata vidole ati kama ni wewe ungesema hivyo. Ungeweka maneno yako eh. Aya. Tuendelee na mada yetu, tuendelee utasame ile watu ambaye vile inachangia na wewe uchangie kwenye akili tu hapo.
Kule nyuma na wewe ukipata nafasi wewe wewe kitu gani utakipa
Mimi
Tuambie.
kipaumbele?
kwangu mimi hapo ningepata nafasi ya kuwa mkuu wa wilaya, ningehakikisha katika wilaya yangu ninaboresha miundombinu ya elimu.
Nani ananyorosa mkono shoski hapo kwenye ukuta.
Mm.
Tuambie wewe mkuu wa mkoa ama mkuu wa wilaya. Ungefanyeje wewe?
Mimi kama mimi ningefanya utaratibu wa maji, kwa sababu vijiji vingi sana hapa Padakawa, kimfano huko Stafu, Leba, umeona Makutule, wanapata tabu sana ya maji. Maji yanayotumia ya bwawa. Sasa kimfano hivi ndio ikitokea kipindupindu, mwingine kana kujisaidia mle maji ya kinywa, wanapata nini? Wanapata magonjwa. Kwa hiyo mimi ningeboresha maji yawe mengi, kwa sababu wanateseka kuja hadi huku, siku nyingine ndio hivyo yani maji ya kwenye mabwawa kama mabwawa, ng'ombe humo wanakunywa, afu nao maji hayatumii, inakuwa sio vizuri, kwa sababu yale mabwawa hayamwagiwi dawa ili maji yawe mazuri wala nini, afu maji yenyewe mengine hawachemshwi, wanakunywa hivyo hivyo. Na haya nayo mambo yanasababisha kupata magonjwa mengi, lakini miundombinu ingekuwa mingi sana ya mabomba iboreshwe, magonjwa yangefanyaje, ingekuwa yanapungua.
Mimi kitu kingine ambacho ningechangia katika swala la elimu ni kujenga mabweni shuleni. Hii mabweni shuleni ni kwa sababu wanafunzi wengi wanaokuja kusoma shule za kata, wengine wanatoka vijiji vya mbali. Kwa hiyo unakuta mabinti wanakuja wanapanga vyumba. Lile swala linapelekea hata kuongezeka kwa mimba shuleni, kwa sababu mwanafunzi anapokuwa kapanga chumba anaishi kama maisha ya kujitegemea, maisha ya mtaani. Mama mwenye nyumba jukumu lake anachoangalia ni kuchukua pesa ya kodi tu. Kwa hiyo wanafunzi wengi wanapata vishawishi, kwa sababu wakati mwingine anakuwa ameishiwa matumizi ya pesa pengine, na yupo pale katika chumba chake anapata vishawishi, anaweza akampata mtu akawa anamlaghai kwa pesa, kwa hiyo akajikuta anaingia katika vishawishi na hatimaye kupata mimba. Lakini kama kungekuwa na mabweni shuleni, wanafunzi wanaishi shuleni, nadhani wangekuwa katika hali ya maadili, muda unapofika wote wanakuwa hapo shuleni.
Haya. Sasa naonaje? Sisi hapa watu wanamwaga nigundua kumbe watu wanajua kufanya kuweza kwa kampeni.
Sera za wananchi kufanya kampeni.
Sema wakimuona makati ananyamasa hivi inakuwa kama simba inanyesea mvua. Kaona unaweza ukafikiri ni mzigo wa majani, kumbe simba dume inalala hivi. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo. Kama na wewe ukikuwa mkuu ya wilaya ama mkuu ya mkoa, kina kitu gani, mambo ipi ambayo ungepa kipaumbele? Weka hapo, ingia Facebook, andika Minibuzz Tanzania, utapata ukurasa yetu, tupa maneno hapo. Enda Instagram, andika Minibuzz TZ, weka hiyo maneno hapo. Na sasa niseme tu kwa hapa Morogoro tunafika hoteli moja, hiyo ni kiboko hati.
Yaani nilikuwa nataka nishangae usiseme kwa sababu ya raha ambazo tunazipata pale.
Ni hatari. Mara ya kwanza lisikiri kama ni raha hapo itakuwa ni kidogo, lakini siku vile ambayo inafika hivi ni raha ni nyingi topu. Sitarehe pale kulala na tamani mpaka leo sinaona nichewela kuansi kuamka kwa sababu ya hiyo.
Ni hoteli nzuri, ina huduma nzuri, inathamini wateja ambao wanakwenda pale, inaitwa Hilux.
Ila
Sawa, baada ya hapo mimi nawapeleka kwenye bus stop tujue nini ambacho tunajadili kesho.
Ni siku nyingine tena, karibu katika kipindi chako cha Minibuzz. Bado tuko ndani ya mkoa wa Morogoro na mada yetu ya kesho inahoji, je, ni upi mchango wa taasisi binafsi katika jamii zetu? Tuingie mtaani kupata maoni ya Tanzania.
Kwangu mimi binafsi yangu sijaona mchango wowote. Kwa mgeni anakuja anazunguka zunguka, mimi naona anapita anaenda anarudi, ila kwangu mimi sijaona msaada wote, labda kwa wenzangu.
Mchango wao ni mkubwa.
Yaani kimtazamo wangu mimi naona kwamba hawana mchango wote.
Wazungu waga tunaona, lakini sijawahi kuona mimi matokeo yote. Waga watu wanakuja kusupply kama kutalii, lakini sijaona mapato yote na maana, lakini naona kama vile tu binadamu kama mimi.
Wageni wengi wanaokuja katika nchi yetu sisi, yani wao nia na madhumuni sana sana, wengi wanaokuja yani wanakuja labda katika kuangalia maslahi ya kwa wenyewe, labda katika kufanya biashara.
Kama hivyo wanaojenga shule, watoto wanasoma.
Haya, Masai ya Hilux yameisha.
ila kisi hoteli ni saa kabia. Sasa usindwe wewe makati ukikuja Morogoro useme hata hujui pala iko makati iko hapo tu, hata sio umbali. Aya, tembelea YouTube, andika Minibuzz Tanzania kwa kuweza kurubudika kupata rubudani ya kutazama kipindi yetu yote pale. Unabonyeza tu Minibuzz Tanzania utazame vipindi yetu. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu Fadila hapa tukiwa ndani ya Morogoro kwenye hali ya hewa mzuri, tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.